Ya Harmonize. Ningetamani tuonge nao kidogo, watuambie na watupe feedback ya kile ambacho wao wamekiona. Nikianza na mrembo, anasemaga ladies first, japo nilimwita mwanaume. Mrembo wangu, hongera kwanza kwa kuwa moja kati ya watu ambao umepata airtime ya kushiriki kwenye hili.
Asante.
Hebu tuambie kile ambacho wewe umekiona kule ndani, ni mambo gani mazito mazito ambayo unasema yeah, leo ilikuwa ni siku.
Yaani vitu nilivyoviona sio kitu vitu. Nimeona vitu kadhaa na ni kiukweli ni vya ubunifu. Sikutegemea hata mimi. Ni vitu vya ubunifu, kazi nzuri, performance nzuri, na pia unajua unapoalikwa sehemu alafu ukafika hiyo sehemu husika na wanaokualika wakakupokea, basi ujue pia hiyo shughuli inakuwa imekwenda vizuri.
Yeah.
Kiukweli kabisa tulichokifata tumekiona zaidi ya tulivyokifikiria.
Oh.
Mashallah, zaidi ya tulivyokifikiria. Show haiboi, kila kinachokuja ni kizuri zaidi ya kilichotangulia.
Eh, bwana.
Kwa hiyo sisi tumeenjoy na mume wangu.
Okay. Mara nyingi watu wanasema kwamba Harmonize kwa sababu ametoka sehemu fulani hivi basi ni copy. Hebu tuambie kwa kile ambacho umekisikia, kweli Harmonize ni copy ama Harmonize ni yeye mwenyewe?
Mimi siwezi kukijibu kiufundi kwa sababu si mwanamuziki, lakini mume wangu ni mwanamuziki na mimi naweza kukijibu kwa vizuri, na sio ajabu, inajulikana kwamba Harmonize ni tuseme mtoto wa ni zao la WCB, zao la Diamond, na uzuri ama ukweli ambao unaendelea ni kwamba mwenyewe mashallah anakiri hata huko ndani tulikotoka, anaongea vizuri, anawaelezea vizuri.
Oh. Sawa la mtu fulani. Eh, bwana.
Harmonize kwa kifupi si mtwana, Harmonize ni muungwana.
Oh.
Yani mimi mwenyewe machozi yamenitoka wakati anaongea. Tunaona kwenye mitandao vingi vinaendelea, ingawa vingine vinaweza kuwa vya kweli, vingine si vya kweli, lakini yeye majibu yake anayoyatoa mpaka machozi yamenitoka.
Yeah.
Ni kama vile labda mtoto anazungumza na mama au baba yake.
Eh, bwana.
Kwa kweli nilichokiona ni nimeona picha yake, lakini inajulikana ni zao la nani, linajulikana.
Okay. Okay.
Lakini tulichokiona ni kizuri ambacho kama ni yeye alifikishwa hatua moja, basi na yeye pia amepiga hatua nyingine.
Yes.
Amefanya kitu kizuri sana sana sana.
Kwa hiyo ni kama sehemu fulani palianzia tu, lakini still bado uwezo wake ni kuntu.
Wanasema ukiwezeshwa kama kweli una nia utaweza. Amewezeshwa, ameweza. Si tumeona kitu kizuri, tumeona kitu tofauti, tumeona burudani. Ni kwa sababu tu nimemwacha mtoto na dada nyumbani na muda unakwenda, tukao nikamwambia mume wangu tuwahi nyumbani. Lakini natamani hata tungekesha mpaka majogoo yakatulilia hapa pa Mlimani City kwa show ilivyokuwa nzuri kabisa. Naongea kutoka moyoni, si mimi na hata watakaotoka huko ndani kwa hoji watakwambia ukweli. Tulichokiona kinastahili.
Kumekuwa na maneno mengi sana hususan soko la filamu, lakini pia soko la album limekuwa ni kitu ambacho watu wengi, wasanii wengi wanasema kwamba hailipi. Mmekuwa mkilia kilio kimoja, lakini Harmonize siku ya leo ni mtu ambaye pengine amethubutu kufanya hichi ambacho amekifanya. Una neno gani kwenye hili?
Neno langu ni kwamba wanasema peni njia, yani wanasema peni nia hapakosi njia. Na siku zote tusiyumbishwe na maneno. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo ukiwa na nia, ukiwa na malengo, yani kazi ni misingi. Misingi ni heshima, hekima, malengo na busara, si ndio? Kwa hiyo ukiwa na nia na uthubutu, hutayumbishwa na maneno. Kila mmoja anajua njia yake ipi ya kupita na kila mmoja ana connection zake na pia ana ndoto zake.
Na pia ana ndoto zake.
Kwa kifupi ni kwamba anachokifanya mimi naamini anakijua yeye, lakini pia na sisi ametupa mwanga, kuna kitu tunakiona. Nimekaa na mume wangu pale namwambia nina miaka 20 kwenye game, lakini leo Harmonize ana miaka 5 tu.
Minne.
Kama sikusemi 4 naenda 5. Lakini mashallah amepiga hatua, hajapiga hatua, yuko mbali. Kwa kila mmoja ana ndoto, malengo, heshima na misingi yake. Mimi naona kabisa kitu ambacho amekifanya kimetupata sisi wakongwe wa tasnia tu kwamba inawezekana, na majina yetu makubwa, heshima yetu ambayo tumeijenga kwa miaka mingi na brand ambazo tumepita huko, inawezekana.
Okay.
Inawezekana.
Ningetamani sikia kwenye list ambayo Harmonize ameitoa leo, nadhani ina nyimbo karibia 18.
Yeah.
Kuna baadhi ya nyimbo ambazo kwako wewe umezisikiliza hata kama jina hujalishika kirahisi, basi umesema da, aisee, mwanangu ameua huyu jamaa.
Yeah, nimependa Malaika na kuna ndo hivyo majina sijayashika, lakini kikubwa ni kwamba ameonyesha yani ile ndoto yake ambayo alikuwa nayo siku zote
Wacha wewe.
Banteketeze.
Basi ngoja tufanye kwanza.
Sure.
Wanasema wanaona kile ambacho kinaendelea hapa, wanakuambia ni mahaba mahabati, yani watu anajuaga ya Mungu tu.
Mimi ndo namuona, nyie hamuoni, nyinyi mna
By the way, by the way, by the way, by the way.
Uzuri ukioa bwana, ukiwa umeoa uko sehemu salama.
Wacha wewe.
Na hasa ukipata mtu ambaye anakupenda kama ambavyo wewe unampenda pia. Kwa hiyo tukiacha hayo, mimi nampongeza Harmonize kwa ambalo amelifanya, na vile vile ni changamoto kwa sababu hata sisi tuna ndoto ya kufanya kitu ambacho yeye amekifanya, hasa kwa upande wa wife hapa, ukizingatia ni muda mrefu, karibia miaka 20 amekuwa akifanya hii game, lakini tunakutana na watu wengi ambao wanataka msaada na vile vile wanataka kujua yeye kama yeye anaendeleaje. Lakini hilo lote limekuwa heri kwa sababu sasa hivi kuna kampuni itakuja, vile vile kuna kazi ambazo zitakuja, zitakuwa ni kwa upande wake na vile vile kwa upande wa watu wengine ambao pia wanahitaji msaada. Kwa tulichokiona hapa na sisi wenyewe tumejifunza zaidi. Hata siku ambayo tutakutana kama hivi kwa ajili ya jambo letu, basi na sisi tutahakikisha liwe zuri kama ambavyo mwenzetu lake zuri lilivyo.
Okay.
Yeah.
E bwana, sasa hivi umeingia kwenye mahusiano serious. Tunaona mpaka hapa ambacho kimefanyika. It was amazing. Tunasemaga hivyo. Au wanasemaje?
Iko hivyo yani, imenyooka kirosa yona wanasema.
Iko hivi. Ehe. Sasa watu wengi wanasema kwamba mara nyingi mtu akiingia kwenye mahusiano huwa anapoteza, lakini naona kwako unazidi kushine kuliko nilivyo kujua mwanzoni. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho unajivunia kutoka kwa mrembo wako, lakini pia kwa upande wa Harmonize na mahusiano yake na Sara unawezaje kuyaongelea? Tuanze na mrembo wangu hapa, kama ambavyo tunamuona, ambacho najivunia sana kutoka kwake, then tutaenda upande ule.
Yeah, mimi kitu kikubwa ambacho najivunia kutoka kwa mke wangu ni kwamba amenipa heshima na kunionyesha mapenzi kipindi ambacho sidhani kama watu wengi ambao wananifahamu mimi wanaweza wakadhania kwamba mtu kama yeye anaweza akanipa hiyo heshima, lakini ni mapenzi na vile vile ni kuelewana ambapo kumetokea kati yetu. Ndio maana hata inasemekana kwamba ukiwa na mke, ukiwa umeoa, basi wewe tasnia yako au sanaa yako itakuwa imekufa, lakini kwetu sisi imekuwa ni tofauti, kwa sababu toka tulivyokutana kila mtu anamwezesha mwenzie kwenye fani yake. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni simple. Lakini kwa upande wa Harmonize na mke wake nisingependa niongelee sana kuhusu wao, lakini tunaona wote kwa ujumla jinsi gani ambavyo wanasapotiana, na hata leo yupo ndani anasapoti, naamini pia walipanga kwa pamoja kama ambavyo mimi na mke wangu pia tunapanga. Nawaombea kila laheri, na mimi mwenyewe pia na kuombea kila laheri mke wangu, sio kanichoka.
Why?
Vitu vingi, vitu vingi, najua vitu vingi.
Naanzaje? Naanzaje?
Sogezeni mic tuone bwana.
Najua vitu vingi, lakini maneno mengi, vitu vingi, lakini sisi tunajua tunaishi vipi.
Naanzaje? Naanzaje?
Kwa hiyo na ndoto ambazo tunazo kuziongelea kwenye media tu kwa maneno hazileti maana, bali pia ikiwa ina na matendo yanaonekana. So nadhani iko siku pia tutakutana hapa hapa kwa ajili ya jambo la dada hapa, na litakuwa ni kubwa tu. Kwa hiyo tujiandae, na nashukuru kwa ushirikiano huu pia, kama ambavyo leo tupo kwa Harmonize na kesho pia tuwe kwetu sisi pia.
Sana.
Umejibu mambo mazuri, mambo makubwa, mambo mengi. Hivi karibuni tumeona kuna skendo ambayo inaendelea mitandaoni kuhusiana na The Anto pamoja na baadhi ya vitu vingine ambavyo vilikuwepo pale katikati. Kwa upande wako, imani yangu ni kwamba umesikia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Wewe na mwenzako unaona mahabati ni makubwa kuliko vile ambavyo tunasikia kwa upande wao. Kama umeisikia, hebu sema neno moja kwa Zedianto.
Ngoja nimsaidie mume wangu, mimi sio mtu wa ma social, si.
Nisaidie, nisaidie.
Na hata mimi nikiona kitu nikimwonyesha, naambia hebu angalia vitu vyako, acha hivyo. Kitu ambacho unaweza kukizungumza ni cha kwako. Kitu cha mtu kabisa, hasa cha mahusiano ni ngumu kukizungumza.
Cha mtu yeye ndo anakijua zaidi.
Kweli.
Maumivu ya mtu anayajua mtu. Kwa hiyo tusema no comment. Ila ya kwetu tuulize, tutakwambia.
Oh.
Kweli.
Tukibaki hapo hapo kwa leo, ni kati ya wasanii ambayo walikuwa wanakuja vizuri sana. Kati ya nyimbo ambazo watu wengi walitega sikio na kuanza kuwapa nafasi fulani, Usiku Mnene ni kati ya nyimbo ambazo watu wengi tulianza kumpa sikio.
Usiku mwema.
Usiku mwema.
Tukategemea kutakuwa na back to back nyingi sana, lakini hapa katikati kumekuwa na delay. Nini ambacho kinaendelea kwako?
Ajibu manager, nijibu msanii.
Wewe kama
Okay, mimi kama msanii, unajua kuna mipango na pia kuna mipango ya Mwenyezi Mungu. Kuna vitu ambavyo vimeendelea, lakini sidhani kama tuko mbali sana, kwa sababu labda hatujaachia tu ambacho tunacho, kwa sababu ya vitu vingi vinatokea sasa hivi, unajua Leo unaweza ukasikia hili, kesho likatokea lile na lile na lile, kwa na nyinyi wenyewe mna mipango yenu, inafika muda ambapo mnabidi mjiangalie mnataka kuingia kwenye target ipi. Lakini Kuhusu kazi kama kazi, mimi naamini tuna album ndani kwenye sanaa, na kuhusu kwenye sanaa ya muziki, kwenye sanaa ya maigizo tuna movie mbili na tuna tamthilia kubwa ambayo ni international, imeshirikisha watu kutoka Kenya na Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuja, lakini vile vile inabidi kila kitu ukitengenezee mazingira yake ili kiende kama ambavyo inatakiwa kwenda. Ndio hicho mimi ninachokiamini. Hicho ndio ambacho tunapigana nacho sisi, lakini kila kitu kiko sawa.
Tukibaki hapa hapo kwenye mziki wa Tanzania, kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Kumekuwa na masuala ya timu ambazo timu hii inabagua timu fulani isisupport. Hata siku ya leo tumeona kuna baadhi ya watu ambaye wakiponda kwa namna moja ama nyingine kile ambacho kinaendelea kwa Harmonize siku ya leo, na wapo watu wengine ambao hawakufika kabisa hapa wakiamini pengine inaweza karibu mziki wao kwa namna moja ama nyingine. Wewe kama msanii ambaye upo kwenye tasnia, unaizungumziaje hii? Unaiona inakuza mziki wetu ama inaharibu?
Kama manager naomba nimsaidie kujibu hilo. Hata manabii hawajawahi kukubalika.
Yeah.
Hata manabii hajawahi kukubalika kwa kila mtu. Umenielewa? Kwa kifupi, hata Yesu walimpokea kwa shangwe na siku aliyokuwa msalabani walishangilia, asulubiwe, asulubiwe. Kwa hiyo huwezi kuwa na wote na hawawezi kukutenga wote. Waliokuja ni wakwako, ambao hawakuja inategemea kama wanahudhuru wengine ni sawa, hawana udhuru basi si wakwako. Na huu ni mwaka 2020, ni yani ni si wa kumfikiria mtu, jifikirie wewe, na ndio maana ameweza kufanya. Angefikiria watu akashirikisha watu asingeweza kufanya. Kwa hiyo kila la kwako fanya wewe, usiangalie mtu mwingine.
Na vile vile mimi naamini Tanzania tunahitaji kusapotiana zaidi, kwa sababu hata Nigeria wanatupita, na tukifanya masiara pia Kenya watatupita, kwa sababu kuna ushirikiano ambao Tanzania hapa tunakosa, lakini.